Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Agripina Peter Ntabo. Nilikuwa na tatizo kubwa sana ambalo lilinikumba nikiwa kazini Arusha. Nilichanganyikiwa, lakini chanzo cha kuchanganyikiwa ni kulingana yale majukumu yangu ya kazi. Nilivyokuwa nafanya kazi, vita ilikuwa nyingi, hasa hasa kwenye kutekeleza majukumu yangu. Yaani ilikuwa ni changamoto sana. Kazi yangu ilikuwa ni ukaguzi. Kwa hiyo ukaguzi nilikuwa nagusa maslahi za watu. Kwa nilivyokuwa nagusa maslahi za watu ikawa ni shida sana. Napata vita sana na mimi inabidi nifanye kazi yangu kama nilivyotumwa, kwamba ilikuwa ni kucomply kama zile internal policy za kampuni na external policy. Nione kama zinakuwa wanafanya kama inavyopaswa au la. Kwa hiyo ninapoingia kufanya utekelezaji wa kazi zangu, ni wachache wanaolipokea, kwa sababu mtu anaweza kusema labda ninapokuja kumkagua atafukuzwa kazi, na kufukuzwa kazi atashindwa kulea familia yake. Kwa hiyo nilikuwa na vita sana, nikafikia wakati wa kunichanganya. Kwa hiyo wakaniharibu fahamu, nikaanza kuzunguka makanisa, sijielewi, kazi nikaacha bila kutokujua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniingiza wakati mgumu. Nilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 ndio niliacha kazi nikaanza kuzunguka makanisa. Sielewi, wazazi wangu wananifuatilia, siwatambui. Yaani kila mmoja ambaye kitu ambacho tatizo ambalo nilipata, kila mtu ambaye nilikuwa nakutana naye nilikuwa namuona kama vile ni mbaya, ni mbaya wangu, amenitendea mabaya. Nakimbilia kanisani sipati msaada. Kila kukicha naingia makanisani. Nilikuwa siwezi kupanga chumba nikakaa. Nilikuwa naona kama vile kuna vitu vinavamiwa kwenye nyumba. Na hata pale kwenye nyumba kama ningepanga, yule mwenye nyumba asingeweza kunivumilia. Pale kampuni wakanihamisha wakanipeleka Bukoba ili nikae karibu na wazazi. Kwa hiyo karibu na wazazi haikufanikiwa, kwa sababu ile kazi niliiacha na wazazi nikawatoroka. Nikaanza kuzunguka kwenye mikoa Mwanza, ni Dodoma, Singida, Dodoma, nikaja huku Dar es Salaam nikakaa mwezi. Katika kuzunguka kwangu huko nilikuwa nakaa roji, nikiamka asubuhi naenda kanisani kutafuta sehemu ya kusali, naweza nikapata mtu akuniombea, lakini ilishindikana. Ni hiyo hali nilikaa nayo mpaka mwezi wa 12. Ilifikia wakati sasa ufahamu ukakata kabisa, sielewi ninachokifanya, na kuna vitu vingine walikuwa wananisimulia mimi, sijui ni kitu gani, sijui nilichokuwa nafanya, lakini na mimi nabaki kushangaa. Kwa hiyo sielewi wala nini. Kwa hiyo katika kuzunguka kwangu kwenye makanisa, kuna dada mmoja rafiki yangu alikuwa ananifahamu. Alivyonikuta kanisani nimekaa hapo nje kanisani, sijui nilikuwa nafanya vitendo gani, alinihurumia. Kwa hiyo alichokifanya alinipiga picha. Alivyonipiga picha akatuma mitandaoni ili kutafuta ndugu zangu waweze kuja kufanyaje kunisaidia. Kwa hiyo akasambaza ile picha, ndio watu wanaonifahamu wakaanza kutafuta namba za simu, wakapata nyumbani namba za simu. Nadhani ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa mama yangu ndo baada ya kupata taarifa, mama yangu ndo alikuja kunihudumia. Kwa hiyo na yule dada rafiki yangu akanipeleka hospitali Mloganzila. Kwa hiyo nililazwa pale hospitalini miezi 2. Lakini hakuna kilichofanikiwa. Na yaliyokuwa yanatendeka pale mimi sifahamu chochote, kwa hiyo nikisimuliwa yalikuwa ni mazito sana. Hata mama yangu alipokuja tarehe 1 sikumtambua, nilikuwa namkataa mama yangu. Miezi 2. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa pili mwishoni ndo mama yangu alikuja hapa Ngomeni. Baada ya kushauriwa na mama mmoja, nilikuwa na hali mbaya sana ya kufa. Kwa hiyo walimuita mama yangu aje hospitali kuniangalia kwamba ninaendeleaje, kwamba mtoto wako ana hali mbaya, njoo muangalie. Kwa ile hali ambayo mama yangu alinikuta nayo, aliona kabisa mimi nimeshakufa. Akatoka nje analia. Kwa ile baada ya kutoka nje analia, akakutana na mama mmoja Msamaria mwema, akamuuliza mama yangu, mbona unalia? Akasema mtoto wangu ana hali mbaya. Akamwambia naomba nikupeleke kuna kanisa moja la Kuhani Musa ili mtoto wako aweze kufanyaje kuombewa. Akasema hata nikienda mtoto wangu atakufa, haina haja hata ya kwenda, na nikienda mtoto wangu akifariki watasema nilikuwa nimeenda wapi. Na akasema hata hivyo mimi sina nini, sina nauli. Kwa hiyo yule mama akasema nauli nayo wewe nenda, Mungu aliyemlinda hizo siku zote, hata tukienda sasa hivi hiyo siku atafanyaje? Mungu atamlinda, utamkuta. Nauli nitakulipia. Akamlipia mama yangu, akaja kwenye mkesha hapa. Kulikuwa na mkesha, sijui ilikuwa ni siku gani. Kwa hiyo wakasali, walitoa yale mafuta, nadhani sijui ni siku ya Jumapili, mimi sikumbuki. Sijui. Kwa hiyo yale mafuta ambayo ya kiroho ambayo wanatoa ya karama na vipawa. Kwa hiyo mama aliyachukua kwenye mkono, akaenda akaomba kakaratasi. Akatumimina kwenye kakaratasi akatufunga. Tulichobaki kwenye mkono ndo akajipaka. Walilala hapo, akaamka mapema saa 11 wakaja hospitalini. Walivyokuja hospitalini, mama alivyofika akanipaka kuanzia usoni, akanipaka chini mpaka chini. Alivyonipaka eti nilifanyaje? Nilizinduka. Ile hali mbaya niliyokuwa nayo Ikakata. Watu wote, mama akashangaa na watu waliokuwepo wakafanyaje? Wakashangaa. Kwa akaendelea kuniombea, akaendelea kunipaka. Kwa hiyo baada ya hiyo hali nikaendelea vizuri. Na mama akaomba ili niruhusiwe niweze kuja huku, aweze kunileta huku, kwa sababu nisingeweza kuendelea pale kwa sababu kuna sheria zake. Basi bahati nzuri baada ya kama ya siku 3 tuliruhusiwa. Na mimi nikiwa nimeshaanza kupata nini? Ufahamu. Tukaja na mama mpaka hapa kanisani.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Seforoza Petero.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Ushuhuda wako ni upi?
Ni shuhuda yangu mimi nakuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia huyu mtoto wangu huyu. Alikuwa amekuwa kichaa.
Mwanao alikuwa ni kichaa. Ni mtoto wako wa kumzaa.
Ni mtoto wangu wa kumzaa.
Na amekuwa kichaa kwa muda gani?
Wa miezi 5.
Miezi 5. Anakimbia kabisa, ni kichaa.
Mwasibu alipopandishwa cheo, alipomaliza kupandishwa cheo akakaa kwenye kiti kikazunguka mara 3.
Ngoja, kwamba mtoto wako amesoma
Amesoma mpaka chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Sasa alipopata,
kwa hiyo akawa amepata kazi ya uhasibu.
akapata kazi Ya uhasibu.
Siku tu ameenda amepandishwa cheo.
Amepandishwa cheo.
Alipokalia tu kile kiti akaona kiti kinazunguka.
Kikazunguka mara 3. Kilipozunguka mara 3, basi akaanzia hapo.
Akawa kichaa.
Akawa kichaa, tukazunguka mpaka wanafanyakazi wenzake wakamrusha, wakamchukua kwenye hospitali ya Mirembe. Walipomfikisha hospitali ya Mirembe,
hebu fikiria taratibu kama mtu amesoma kabisa vizuri na amepandishwa cheo akabidi apelekwe Mirembe kwa ajili ya tatizo.
Wakapima tatizo likakosa, Amechanganyikiwa.
lakini amechanganyikiwa.
Wakamrusha wakamleta hapa Mloganzila.
Ndio.
Tumemaliza miezi 2. Lakini tatizo alikupatikana. Akamaliza siku 8 bila kula. Basi hapo na mimi nikaanza kuchanganyikiwa, usema ukweli, nikaanza kulia, nikaanza kufanyaje. Wasamaria mwema wa pembeni wakaniita, wakaniweka pembeni. Wakisema, mama, uende kwa Kuruani Musa. Ukifika kule mwanao atapona.
Makofi mengi na vigelegele vizito kwa Yesu. Wakakwambia kwamba ukifika pale mwanao atapona. Hapo sasa ulikuwa Mloganzila.
Hapo nilikuwa Mloganzila. Basi nilipokuja hapa nikakesha. Nilipokesha Nimemwacha huko, Mungu utamjua.
Yeye umemwacha kule kule hospitalini. Hajielewi kabisa.
Hajielewi kabisa. Alikuwa nywele zote akizitoa kwenye kichwa, nguo zote anazichana chana. Basi Nikaja kwenye maombi nikalala hapa.
ukaja sasa kwenye maombi. Ukakesha.
Hata nilikuwa sina mia msaidie, Wasamaria mwema wakanipa hela za kunileta huku. Basi nikafika hapa nikakesha. Kuna mama mmoja akaniongoza akanileta mpaka hapa. Basi tukalala hapa kwenye mkesha. Mimi ndio mara ya kwanza kuja huku.
Nini sasa kimetokea mama baada ya maombi?
Sasa baada ya maombi nilipotoka hapa, nikachukua mafuta ya upako, nikaenda nayo nikampaka, mengine nikampa akanywa.
Sawa.
Kuja kufika sasa asubuhi alikuwa ameshajitambua.
Hapana, hapana, hapana. Wewe nyanyuka kwenye kiti. Unangoja nini kwenye kiti chako? Mpaka kule gorofani. Hebu chapa chapa chapa. Ongeza tena amina kubwa. Mtu ambaye alikuwa hajielewi kabisa,
Alikuwa hajielewi kabisa.
Anavua mpaka nguo.
Anachana na nywele azinyoa kwenye
Peleka tu mafuta kutoka madhabahuni ulipompaka tu. Asubuhi anaamka amejitambua.
Tambua. Niliporudi mara ya pili, ya tatu wakaturuhusu pale.
Na amepona.
Amepona ndio.
Yuko mzima kabisa. Sielewi unangoja nini kwenye kiti chako. Ngomeni mambo yote yanawezekana. Vichaa wanapona. Na wewe kama unaamini hilo, nyanyuka kwenye kiti chako. Ongeza tena amina kubwa. Kule studio unaposinzia inakuwa ni shida kubwa. Hebu chapa tena amina kubwa.
Haponyaye matatizo sugu, hapambanaye na vichaa, hataondoa wazimu ulioshikamana na maisha yako na kubadilisha historia ya maisha yako.
Yesu, Yesu,
Ruka juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa. Mwanao na miaka Miaka mingapi umri wake?
Bwanangu ana miaka 27.
Kwa hiyo sasa hivi amepona na anajitambua.
Anajitambua, anakula, anakunywa Anaongea, ameshanifulia nguo, ameshanitambua kwamba
na anaongea vizuri. anafua mpaka nguo za kwake mwenyewe.
Ameshanifua na mimi ananifulia.
Na anaongea.
Na anaongea sasa.
Sio vibaya tukasikia hata tusalimia kanisa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Atatukuzwa milele na milele. Sielewi kwenye kiti unangoja nini? Ninaziona fahamu zako zinarudi. Akili ya biashara inarudi. Hekima na maarifa yanarudi. Ubunifu wa hatima yako unarudi. Ruka juu, sema njoo.
Kwa hiyo kwenye kule kutumia vifaa vya kiroho ndio umo nikaanza kuvimba miguu, ume miguu na nilika pasuka pasuka, naona kama kuna alama hivi zinaishiria nyeusi. Inavimba, inapasuka, nilikuwa nashindwa kutembea. Kwa hiyo ni hali ambayo niliipitia ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia namshukuru Yesu wa Ngomeni wa Kuhani Musa, amenitengeneza tena, amenifinyanga. Maana nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa na ile umauti, wewe umauti halisi kabisa, kwa sababu ngozi ilikuwa ilikuja ngozi nyingine. Ngozi iliyokuwepo ilikuwa inatoka. Kwa mfano unaona hii ngozi, unaiona hii, hii ni mpya. Iliyokuwepo ilitoka. Hii ni mpya kabisa. Ilikuwa inatoka, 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 inakuja mpya, inatoka, inakuja mpya. Mwili sio mkono tu, ni mwili mzima. Kwa mtu ambaye angeniona alikuwa ananikuta na magamba, sio nisemeje, ambayo alikuwa yanatoka, yanatoka taratibu, yanatoka taratibu. Kwa hiyo alinitengeneza upya, amerejesha tu tena uzima wangu, mwili wangu, na namshukuru Mungu. Na hiyo ni kupitia makuhani waliokuwa wananiombea, na kuhani Musa, vifaa vya kiroho. Kwa nilipata huduma ya kiroho kubwa sana. Mimi hapa nina mama, kwa hiyo familia wana shauku ya kuniona, hawaamini kwa sababu ya ni jinsi nilivyokuwa. Yaani mpaka mtu sasa hivi mtu anakuambia hivi uko vizuri kabisa dada, uko vizuri kabisa. Haamini kile kitu mpaka wanione. Namshukuru Mungu sana, maana amenirejeshea uzima wangu na naamini ana mpango na mimi na niko tayari kumtumikia.